Maji yakipotea ni uharibifu wa mazingira. Kitengo chenu nyinyi mazingira, shirikianeni na watu wa idara ya ufundi au vipi kuhakikisha mnadhibiti upotevu wa maji, kwa sababu kuna maeneo mengine mimi huwa nawasaidia kuwapigia simu ofisini kwenu, maji mabomba kila siku yanapasuka. Sasa yakikaa muda mrefu yanaharibu mazingira. Mnafanya vizuri sana, lakini naomba hilo ongezeni juhudi ya kuhakikisha yale maji yanayopotea, na ikiwezekana, inawezekana huenda singine mabomba singine naenda kwa wateja mengine, yale mabomba singine specific yake specification yake haiendani na pressure ya maji, basi waambeni watu wa ufundi wajitahidi katika eneo hilo. Otherwise mnafanya kazi kubwa, jiji kubwa, najua demand imekuwa kubwa, lakini najitahidi kufanya kazi. Muzuie watu kuvamia, sawa? Kwa sababu tukivamia maana yake tunaharibu nini? Mazingira. Kama eneo lenu ambao mmefanyia demarcation vizuri, kama kuli protect vizuri, watu wasivamie. Ukifanya hivyo mabwawa yatakuwa salama, lakini afya za watu tafanya
Kama taasisi yetu ya DUWASA tumekuwa tukifuata miongozo mbalimbali ya kimazingira. Tumekuwa tunafuata hii strategic environment assessment ambayo ni kuhakikisha shughuli zetu zote za mamlaka tuna integrate mambo ya mazingira. Kwa hiyo tumeandaa miongozo ya ndani hapa, kuna water safety plan, resilient to climate change, kuhakikisha kwamba katika shughuli zetu za maji na utunzaji wa maji taka tunazingatia haya mambo. Pia tuna sera yetu ya ndani ya mazingira.